Life Fitness. Niko hapa mitaa Magomeni Nasar. Bana, nimekuja hapa katika gym inaitwa MBM. Umeona maana huku kwa kina Khalid Majei na kwa kina Abdallah Zamba ndio kambi yao ilipo huku. Bana, tumekuja kupata stori mbili tatu kuelekea pambano linaitwa Niite Bingwa Sikubali Kushindwa. Bana, pambano hilo litakalofanyika pale Ubungo Maziwa tarehe 14 mwezi wa pili. Bana, kati ya Abdallah Zamba na Osama Korosho. Bana, zitapigwa si mchezo. Abdallah Zamba yuko hapa kama mnavyomwona, yuko fiti, yuko fresh. Umeona maana, yani kila kitu kiko poa kabisa. Akipata maandalizi, yuko katika maandalizi makali kabisa kuelekea katika fight yake kali kubwa sana na ya kihistoria. Maana yeye amekwambia maana anaenda kuonyesha mchezo mzuri unavyostahili kuchezwa ili watu waangalie burudani nzuri, waenjoy kwa kuona ngumi nzuri, sio kuona watu wanakumbatiana, au sio? Maana hizi ngumi hazihitaji mambo ya kukumbatiana. Ile ni siku ya Valentine Day. Kwa hiyo bana, ikiwa kama siku ya Valentine Day usilete malavidavi ya kukumbatiana. Hapana, pale wanaonyesha malavidavi ya kuonyesha boxing inavyochezwa.
Maandalizi hapo fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu hadi hivi sasa naendelea fresh na maandalizi yanaendelea fresh. Yaani ninachosema kwamba wakae mkao wa kula, mashabiki wapenzi wa ngumi wakae mkao tayari. Umeona bwana, maana siku hiyo itakuwa sio poa. Yaani mawe ya kufa mtu atapigwa mawe machafu. Na vile vile naomba mpinzani wangu afanye mazoezi sana, maana asichukulie nyepesi kama alivyoambiwa. Yaani alivyoambiwa nyepesi basi akajua nyepesi. Hii sio nyepesi, hii ngoma nagwa. Yaani zitapigwa zitapigwa tena kama kawaida. Yaani ringi tamuru, gloves zitatoa damu. Siku hiyo mtoto atumwi dukani. Kama kawaida.
Kazi.
Kazi kazi, mikono itaongea, mikono itaongea, ringi tamuru, gloves zitatoa damu. Yaani siku hiyo sio pole pole. Yaani sijui rahisi kama anavyojua au kama alivyoambiwa au kama alivyodanganyiwa, sio nyepesi. Nipo najiandaa vizuri na niko vizuri mpaka siku ya mchezo. Naomba Mwenyezi Mungu anibariki na ajalie niwe na morali na nguvu za kutosha na afya ya kutosha, tuje kuonyeshana ndani ya ringi, ndani ya kamba nne. Na najua kwamba haitakuwa nyepesi kama anavyodhania. Mimi namchukulia kawaida tu kwa kuwa mimi nishakutana na watu wengi wazito, watu wengi wagumu zaidi yake yeye. Yaani watu wanavyosema mbishi sijui nani, mimi sijaona ubishi wake, naona sijaona utata wake. Yaani itaelezeka siku hiyo ambayo tukikutana kwenye kamba nne. Yaani nasema ni mimi namuona kawaida sana. Antishi yani babaishi, yani wa kawaida. Wa kawaida sana Osama, wa kawaida sana. Yaani antishi, mimi ni mnyama mkali, mimi ni tiger, mimi ni chui, ni mnyama hatari sana. Wenyewe wanajua ila ni ubishi, ila mimi ni chui. Mimi niko tayari kuvana naye. Ni mwepesi sana. Mwepesi, mwepesi. Yaani kama atasikia ajue kwamba ni mwepesi. Yaani mwepesi, yaani kama watu wanamwandafia mimi simwandafii, namvaa kama nguo ya ndani. Namvaa kama nguo ya ndani. Antishi, mimi ni chui, mimi ni mnyama mkali, nilikutana na vipingamizi vingi zaidi yake. Kwa hiyo hawezi kunizuia hata siku moja. Osama Arabi hawezi kunizuia na tutaonyeshana siku hiyo ndani ya kamba nne. Ringi ndo tamuru, gloves zitatoa damu, mikono yangu itaongea. Osama kazi anayo. Osama kazi anayo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa kidogo inapiga hatua. Yaani kwa sasa kama tunasema tumeamka tofauti na zamani. Yaani kwa sasa kidogo angalau tunaweza kusema angalau Mwenyezi Mungu anabariki na viongozi kidogo wamezimbuka, wameamka. Sio kama zamani. Sasa hivi kidogo alhamdulillah.
Okay, una kipi cha kuwashauri mabondia wenzako, nini wafanye kuiboresha boxing yetu iwe nzuri zaidi na iweze kuleta maslahi kwa mabondia hapa nyumbani Tanzania?
Yaani ninachosema kwa mabondia wa Tanzania na mabondia waliokuwa chini yangu na waliokuwa juu yangu ni kikubwa nidhamu kwa mwanamichezo. Mwanamichezo ukiwa na nidhamu kila kitu kinakuwa sahihi na kila kitu kinakaa kwenye mpangilio. Nidhamu ndo kila kitu. Nidhamu, mazoezi ndo kila kitu. Kumfanya mchezo wetu uendelee mbele, yani usionekane wa kiuni, usionekane wa kisela kama ilivyokuwa unaonekana kipindi cha nyuma. Kwamba ukizungumzia ngumi kipindi cha nyuma unaonekana usela, ukizungumzia ngumi kipindi cha nyuma unaonekana nani, yani kama unaonekana kama tofauti katika jamii, tofauti na sasa. Ukizungumzia ngumi unaelezea kwamba ni hali asili kwamba una kipato na mambo mengine yanaendelea. Yaani ngumi kwa sasa hivi imepiga hatua. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kikubwa kama tuwe na nidhamu wana michezo. Mimi kwa mashabiki wangu wa mchezo wa ngumi na wapenzi wangu wa mchezo wa ngumi kwamba nawaambia kwamba wakae mkao wa kula, wakae kwa mkao tayari kwamba naajia na kazi nzuri. Nataka nionyeshe kitu kizuri kwamba siku mbili nyuma tumefanya kazi tofauti, yani kazi ambayo mashabiki wenyewe hawajapendekezewa nayo, japokuwa tumecheza lakini mashabiki wenyewe hawajafiki kazi zenyewe zilizopita. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba hii kazi iliyokuwa mbele yetu dhidi ya Osama Arabi kwamba Mashabiki wangu wa mchezo wa ngumi kwamba wataenjoy na watafurahi, kwamba watajiona kana wapya katika mchezo kama kawaida. Yani siwaangushi kama kawaida. Siwezi kuangusha, ni kazi kazi yani.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, Tuko salama alhamdulillah, kwa uwezo wake Allah tuko vizuri. Kikubwa mchezo wa ngumi sio maneno mengi. Washabiki wajiandae, Zamba tumemwandaa vizuri na hatutaki maneno katika fight hii, vitendo vitaongea. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri, tumejiandaa vizuri, natamani hiyo siku ifike leo kesho. Mchezo wa ngumi ni mchezo wa matokeo ya ulingoni, ila sisi tumejipanga kiushindi, tuko vizuri, tumejipanga, mpinzani wetu tunamjua na tumemwangalia fight nyingi, tunamheshimu, ni bondia, lakini katika fight hii tumekuja kivingine kabisa, atatusamee. Yaani sasa hivi tunakuja kivingine kabisa kwa sababu mchezo wa ngumi umebadilika na nashukuru Mwenyezi Mungu kuna sapota nyingi zinatokea. Kwa hiyo hivyo tumejipanga kivingine kabisa katika hii fight. Washabiki, wapenzi wa Magomeni, Dar es Salaam nzima, Kariakoo, Sinza, wapi wote wanajua yani sisi hatuna maneno mengi, kazi ni kazi ya vitendo. Kwa hiyo yani sisi kila siku tunajipanga kwa sababu mabondia tuko vizuri, mapromota anapiga simu, mechi ikiwa vizuri, promoter kama wewe umenyoka, imekuja kazi imenyoka, tunafanya kazi. Kwa hiyo sina ambia watu wa Magomeni wawe na imani na sisi vijana ambao tumejitolea kwa ajili ya Magomeni yetu, tunafanya kazi. Maneno asiwe mengi. Suni tumi mwenyewe narudi ulingoni, Zamba anafanya kazi, kesho kutwa Idali Mchanjo anaingia ulingoni. Yani hapa kazi hatupoi mwanangu, kazi kazi. Tumetoka kwenye fight tumepoteza, si hatujali. Tunainuka, tunafanya mazoezi, tunakunja ngumi, gadi mbele. Akili nyingi ndio mashindano yetu yanavyokwenda siku zote. Tunajipanga kutokana na makosa. Tumeona bwana fight tulipoteza nyuma ilikuwa hivi na hivi na hivi, sisi tunaendelea kufanya kazi. Kazi zitaongea.
Fight iko vizuri, tumejiandaa vizuri kama unavyoona. Si mara nyingi tunasemaga huruma sio malezi. Huruma ni dhambi siku zote. Kwa hiyo naamini Zamba yuko vizuri, amejiandaa vizuri. Yuko chini hapa kocha Babu Jona, young coach, nafikiri MBM Box kama unavyoona. Hii ni MBM Box, harakati daima. Mara nyingi tunaendeleza harakati. Sisi muda wote tukiingiza chuma chuma, tunatoa chuma, tunaingiza chuma. Naamini watu watakaotaona fight jinsi inavyoenda. Kazi kazi, Zamba yuko vizuri na Osama Arabi ajipange. Mimi naamini ataenda kutafuta koroshi. Maana si mtafuta koroshi yuko shambani, ataenda kutafuta koroshi inapopatikana ataleta huko, atatuletea mashabiki. Lakini mimi naamini kama atamaliza sijui. Yaani ajiandae, ajipange, atapigwa raundi zote mwanzo mwisho. Sisi tumejiandaa, tumejipanga. Zamba yuko vizuri. Unaona unavyomjua chui, yule anaitwa chui. Zamba Tiger, na maana yeye muda wote anang'ata muda wote. Mwanzo mwisho. Sisi Osama Arabi ajiandae. Kama yeye ategemea kwamba anakutana na mabondia ambao hawako vizuri, sasa hivi kakutana na kisiki kweli. Zamba yuko vizuri na naamini atafanya vizuri. Kazi kazi. Huruma sio malezi.
Kazi kazi.
Kazi kazi kazi.
Inakuwaje?
Bwana fresh, kama unavyoona vijana hapa wanapambana, wanajiandaa training kali kama hivi unavyoona kwa ajili ya mapambano yanayokuja huko mbele. Mimi nataka kuambia mashabiki na wapenzi wa ngumi, MBM imejipanga kwa namna yake nyingine. Kwa hiyo mjipange, mje kuona vitasa, mje kuona ngumi, mje kuona staili namna gani watu wanapigana. Yaani mje kuona namna gani ngumi zinavyopangwa, watu wanavyokwenda kuataka, wanavyorudi nyuma, wanavyo defense, yani kila kitu utakuja kuona hapa. Kwa hiyo mje kuona ngumi burudani siku ya wapendanao. Yaani siku hiyo itakuwa siku ya wapendanao kwenye masuala ya kupigana siku hiyo. Kwa hiyo karibuni mashabiki, karibuni MBM, bwana nani Abdallah Zamba hapa, Khalid Manje. Kwa hiyo karibuni, mtakuja kuona show. Oya huko mjipange washikaji. Sisi tumekuja kivingine yani. Hatuongei sana, mtakuja kuona tu itakavyokuwa huko.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa kama unavyoona bado niko MBM. Hiyo ndio ripoti kamili kutoka kwa Abdallah Zamba na timu nzima wakiongozwa na kina captain wao Khalid Maje. Bana, makocha na management nzima imeongea na kuripoti kila kitu kinachoendelea. Bana, tukutane tarehe 14 mwezi wa pili pale Village Bar Ubungo Maziwa. Hakikisha unakuwepo, usije kusema sijakwambia. Dragon Kaizum, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.